Promover TV, a home of testimonies.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Lakini ni hatari sana kumhukumu mtu kwa kukumbuka.
Ariko biragoye rwose gucira umuntu urubanza byerekeye kwibagira canke kwibuka.
Lakini ni vizuri kama ukisahau usome mahali,
Ariko ni byiza nimba ushobora kwibagira ugire ahantu usoma hakwibutse,
kwa sababu nitakazoenda kuzieleza
kuko impamvu ngiye gusobanura
ni sababu ambazo mtu wa kawaida mwingine anaweza kuwa nazo,
ni isobanuro ushobora gusangana n'umuntu udasanzwe,
lakini unaangalia angalau anaingia kwenye sifa 3, 4, 5 hivi.
ariko ukaraba agira ibimuranga canke ibimenyesha yuko ari muzima bitatu canke bine bitanu.
Hello.
Turi kumwe.
Kwa hiyo nitawapa kama sifa 3, 4 au 5 hivi
Kubw'ibyo ndabaha ibimenyetso bitatu canke bine gushika kuri bitanu
ili muangalie mjue kwamba mtu wa namna hiyo anaweza kuwa sio mtu.
kugira mutandukanye umuntu ameze uku birashoboka ntaba ari umuntu muzima.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Sasa wale walioandika ndio nasema na wao,
Ndiko ndavuga na ba bandi banditse,
ila nyie msioandika mngeziba masikio kidogo ili msitusikilize,
ariko mwebwe mutandika reka mubanze muzibe amatwi kugira ntimutumvirize, kugira tubandanye neza.
ili twende vizuri sasa. Hello.
Turi kumwe.
Sifa ya kwanza
Ibimuranga ibya mbere
ambayo mtu aliyezaliwa na mwanadamu lakini sio mwanadamu.
ni umuntu yavutse abyawe n'umwana w'umuntu, mugabo atari we, abyawe n'umuntu.
Yaani mzazi wake ni mwanadamu ila yeye sio mwanadamu.
Umuvyeyi wiwe n'umwana w'umuntu, ariko wenyine ubwiwe si umwana w'umuntu.
Sizungumzii yule ambaye mtoto aliibiwa kwenye tumbo la mama mwingine akapelekewa mama mwingine.
Simvuga wa wundi yibwe mu nda y'umuvyeyi uyu bamushyira mu yindi nda y'uwundi muvyeyi.
Nazungumzia yule ambaye baada ya jini kushindwa kuiba mtoto ameamua yeye awe mtoto.
Ndiko ndavuga kuri wa wundi ijini ryananiwe no kwiba umwana ryonyene ryihindura kuba umwana.
Halo.
Turi kumwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo ndio naeleza sifa ya kwanza.
Uwo niwe ngiye kuvuga ibimuranga ibya mbere.
Macho yake huwa hayachezi sana.
Amaso yiwe, inkoye ziwe ntizikubita rwose.
Si unaweza ukasimama hivi ukageuza macho huku na huku,
Wewe birashoboka ko uhagarara ugahindukira ino canke amaso ukaraba hakurya,
lakini yeye hawezi kuyageuza huku na huku.
ariko kuri we ntashobora guhindura amaso, guhindukiza amaso hirya no hino.
Akitaka kugeuka anaweza kugeuza kichwa chote.
Agomba kuraba ibiri ku ruhande ajana umutwe wose.
Hiyo ni sifa ya kwanza.
Ibyo ni ibimuranga bya mbere.
Sifa ya pili,
Ibimuranga ibigira kabiri,
hawezi kugeuza kichwa kwa haraka.
ntahindukiza umutwe n'ingoga,
Hawezi kugeuza kichwa haraka hivi.
ntahindukiza umutwe n'ingoga nk'uku,
Anageuka taratibu.
ahindukira buke buke, buhoro buhoro.
Hiyo ni sifa ya pili.
Ni ibimuranga bigira kabiri.
Naenda taratibu ili uwe unaendelea kuandika.
Tujyane buke buke, ndiko ndagenda buke buke kugira ubandanye wandika.
Naamini wale ambao hawaandiki saa hizi wameziba masikio hawasikii kabisa.
Ndizera ko ba bandi batandika ubu bazivye amatwi kugira ntibatumve.
Sifa ya tatu,
Ibimuranga bigira gatatu,
macho yake yanameza picha.
amaso yiwe amira ifoto.
Kumeza picha mnafahamu?
Kumira ifoto murazi icyo ari cyo?
Ngoja tujaribu hapa hapa. Hilo linajaribika hapa hapa. Hebu muangalie jirani yako.
Raba uwo mwicaranye, murabe mu maso.
Muangalie kwenye jicho. Kama hujioni ndio huyo sasa.
Nimba utibona mu jisho ryiwe, bisobanura ko nuwo. Hey.
Hauwezi kujiona kwa sababu macho yake yanameza picha.
Ntushobora kwibona kuko amaso yiwe amira ifoto.
Hauwezi kujiona kwenye jicho lake.
Ntushobora kwibona mu jisho ryiwe.
Macho ya huyu mtu huwa yanameza picha.
Amaso y'uwo muntu aramira ifoto.
Hello?
Turi kumwe.
Nataka uangalie kwa sifa nyingi,
Ngo mburabe ibimuranga byinshi,
kwa sababu usije ukamhukumu mtu kwa sifa moja.
kugira ntuze guhitamwo canke gucira urubanza umuntu wamubonye afise akarorero kamwe muri ibi,
Kwa sababu sifa zote hizi tatu mpaka sasa nilizozieleza
kuko ibimuranga bitatu maze kuvuga
mtu anaweza kuwa nazo.
umuntu asanzwe arashobora kubigira.
Kuna mwingine ana matatizo ya macho,
Hari uwundi afise ikibazo cy'amaso,
jicho lake limeingia kitu cheupe,
ijisho ryiwe ryinjiye mu kintu cyera
kwa hiyo huwezi kujiona,
kigatuma udashobora kwibona mu jisho ryiwe.
kwa hiyo anaumwa macho.
Ku bw'ibyo aragwaye amaso.
Usipojiona ukasema ndio huyu,
Utibonye mu maso yiwe ukavuga ati n'uyu,
unaweza ukawa umemuonea.
urashobora kuba wamurenganije.
Ndio maana tunaleta sifa nyingi,
Nico gituma tuzana ibibaranga ku bwinshi, kuko niwabona kimwe rondeza n'ikindi, urondeze n'ikindi, wongereko n'ikindi.
ili ukiona moja tafuta na nyingine, utafute na nyingine na nyingine tena. Halo, tumeshapata sifa tatu.
Turi kumwe, tumaze kuronka ibimuranga bitatu.
Sifa ya nne,
Ikimuranga kigira kane
huyu ana tabia ya ni mfanyakazi mzuri lakini hapendi kukubali.
ni umukoresha mwiza atiyemera.
Nitatoa mfano.
Ndatanga akarorero,
Mimi nataka uandike kwanza ili mimi niendelee.
nkeneye ubanze wandike kugira nkomeze mbandanye.
Kuna mwingine anasubiri nifafanue ndio aandike.
Hari undi arindiriye ko nsobanura kugira yandike.
Ni mfanyakazi mzuri
Ni umukozi mwiza
lakini hapendi kukubali.
ariko atiyemera canke atemera ko ari umukoresha mwiza.
Mfano wewe mama, huyo pengine ndiyo mtoto wako.
Kumbure wowe muvyeyi, umwana wawe ameze uko,
Ni msichana mkubwa tu.
ni umukobwa ageze mu zabukuru, mu bigero,
Unatoka unampa maagizo.
ukamusigarana urutonde rw'akazi,
Unamwambia mwanangu, fanya usafi hapa ndani.
ati mwana wanje uze gukora isuku ngaha mu rugo, kuno munsi utagiye ku ishure, kora isuku ngaha mu nzu yose.
Kwa kuwa leo huendi shule, fanya usafi nyumba yote. Atakwambia mama, hapana.
Akakubwira ati oya,
Mimi naumwa.
je ndagwaye kandi mfise ibikorwa byinshi, nkene ndafise aho ndi buje.
Na kazi nyingi. Nataka kutoka. Atatoa sababu nyingi.
Aratanga, arisigura ku bwinshi,
Yaani mpaka unaondoka
urinda ugenda
unajua kabisa mwanangu hatafanya,
uzi neza na neza ko umwana wanje ibyo namusigaranye ibikorwa ntari bubikore, kuko yanse mu maso yawe.
kwa sababu amekataa mbele yako. Lakini ukirudi unakuta usafi amefanya,
Ariko ugarutse usanga yabirangije byose, amazi yavomye, abana yabogeje,
maji amejaza, watoto amewaogesha, huko nje pembeni pembeni amelimalima, amesafisha.
hanze yagize isuku n'utwasi yadukuyeho yarimye,
Anafanya kazi kubwa kuliko ile uliyomwagiza.
akora ibirenze ibyo wamubwiye.
Lakini kukukubalia tu kwamba nitafanya ndio hataki.
Ariko kukwemerera ati ndaza kubikora nibyo adashaka.
Hiyo ni sifa yake nyingine.
Ibyo n'ibimuranga bindi.
Ni mfanyakazi mzuri
Ni umukozi mwiza
lakini hapendi kukubali.
ariko atemera.
Hello?
Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe.
Hello? Hello? Sifa yake nyingine ya ngapi? Sifa ya tano.
Ikimuranga kigira gatanu
Sifa ya tano,
Ikimuranga kigira gatanu,
kazi zake nzuri hazingatii wakati.
ibikorwa byiwe byiza ntabikorera mu mwanya.
Yaani anaweza kufanya jambo zuri lakini wakati sio kwa wakati wake.
Arashobora gukora igikorwa cyiza mugabo ntagikore ku isaha yacyo.
Kazi yoyote nzuri
Igikorwa cyose cyiza
ikifanywa kwenye wakati mbaya,
gikozwe mu mwanya mubi, icyo gikorwa gica gicika kibi.
kazi yenyewe pia inakuwa mbaya. Halo.
Turi kumwe.
Unaweza kuwa ndani ya nyumba yako,
Urashobora kuba uri mu nzu yawe,
umeamka asubuhi mapema, umekaa pale sebuleni,
wabyutse mu gitondo ukicara muri salo,
na yeye ameamka mapema.
nawe akabyuka hakiri kare.
Inawezekana ni mtoto wako,
Birashoboka ko ari umwana wawe ntacyo ari we arakora,
hajafanya chochote, na wewe umetulia kama mzazi.
kandi nawe utekanye nk'umubyeyi,
Inafika saa 4, saa 5,
hagashika saa 4 saa 5
unajua na mgeni.
ukamenya ati ndafise umushitsi.
Halo.
Turi kumwe.
Wakati mgeni amekaa mnafanya mazungumzo,
Umushitsi yamaze kwinjira mutanguye kuyaga, we acaza gituru abantu bose ndiko ndamesa.
yeye anatokea ghafla. Kufua si ni jambo zuri,
Mbega kumesa si cyiza,
lakini wakati huo watu wamelala, yeye anawapigia kelele.
ariko muri iryo joro rikuze we akaca abuza abantu gusinzira.
Hizo ni tabia zake.
Izo nizo ngeso ziwe.
Tabia nyingine,
Iyindi ngeso,
ukisikia anaaga kwenda mahali fulani,
wumvise asezeye ngo agiye ahantu runaka,
alafu akarudia tena maneno yale yale kuaga tena,
agasubira agasezera ubugira kandi muri ya majambo nyene,
ukitulia tena anaaga tena mara nyingine,
watekana agasubira akagusezera ubugira kandi,
ukikaa tena kidogo anaaga tena, nitakwenda mahali fulani,
watekana arasubiramo rya jambo ati ngiye ahantu runaka, ati ejo nzogenda ahantu runaka,
anakwambia kesho nitakwenda mahali fulani, kesho nitakwenda mahali fulani.
ati ejo nzogenda ahantu runaka.
Basi ujue kabisa hiyo safari
Umenye neza ko urwo rugendo
atakuwa kama ni asubuhi,
nimba ari mu gitondo,
akikwambia kesho asubuhi naondoka,
niyakubwira ati ejo mu gitondo nzoba ngiye,
hiyo safari atakuwa anaelekea upande wa magharibi.
azoba agiye iburasirazuba.
Halo?
Turi kumwe.
Halo? Jua kule linakozama.
Iburaruko, azoba agiye iburaruko, iburengerazuba.
Halo?
Turi kumwe.
Kama safari ni ya asubuhi,
Nimba urugendo rwiwe azorufata mu gitondo,
atakuwa anaenda huko upande wa magharibi.
azoba agiye iburengerazuba.
Lakini kama safari hiyo atasema ni jioni,
Ariko niyavuga ati nzogenda mu gitondo ku mugoroba,
akarudia rudia,
agasubiramo kandi agasubiramo kandi agasubiramo asezera rya jambo nyene,
akawa anarudia kusema kuaga, atakuwa anakwenda upande wa mashariki.
azoba agiye iburasirazuba.
Kama ikiwa ni jioni, hiyo ni mashariki.
Nimba ari ku mugoroba, azoba agiye iburasirazuba.
Kwa hiyo ukimsikia akiagaga mara kwa mara,
Wewe niwamwumviriza ariko arasezera umwanya ku wundi asubiramwo,
subiri tu uone anakwenda wapi.
rindira gusa witegereze iyo agiye.
Kama anakwenda tofauti na huo uelekeo,
Agiye bitandukanye n'aho yavuze canke muri ibyo bihande bibiri,
kama ataaga, ataaga mara moja tu,
niyasezera azosezera rimwe gusa, canke agenda atagusezeye.
au asiage kabisa. Lakini kama atarudia rudia,
Ariko niyasubiramo kenshi kenshi,
asubuhi ataenda magharibi
mu gitondo azoba agiye iburaruko,
na jioni atakuwa anaenda mashariki.
ku mugoroba azoba agiye iburasirazuba.
Maana yake ni kwamba safari zake hizo za kuaga sana,
Bisobanura yuko ingendo ziwe zo kuguma asubiramo asezera,
anataka jua liwe linapiga kwenye kisogo chake hapo.
akeneye ko izuba riza riramukubita aha mu gahanga.
Halo.
Turi kumwe.
Hiyo ni sifa ya ngapi?
Ni ibimuranga bigira kangahe?
Bado ni sita tu.
Turacari kuri zitandatu,
Tunaenda ya ngapi?
tugiye kuya kangahe?
Ya saba.
Indwi.
Sifa ya saba,
Ibimuranga bigira ndwi.
huyu mtu Uso wake, kama wewe una nguvu za kiroho,
Nimba ufise inkomezi z'impwemu mu nyonga ziwe canke mu maso yiwe,
ukimtazama hapa usoni,
wamwitegereza ngaha mu maso
na wewe ukiwa na nguvu za kiroho,
ufise inkomezi z'impwemu,
utaona uso wake unatetemeka.
uzobona mu maso yiwe hahinda agashitsi.
Lakini ukimwangalia ghafla,
Ariko ugiye kumuraba giturumbuka umuravye niho uca ubibona.
ukiwa unaangaliana naye moja kwa moja hivi,
Witegereje umuravye buke buke ntushobora kubona ico kintu.
huwezi kuliona hilo jambo. Wewe ukiwa umeangalia pembeni,
Wewe witegereje ku ruhande
alafu ghafla mara moja ukamwangalia usoni,
giturumbuka ukaca uhindukira ukamuraba mu maso,
utaona uso wake unacheza.
uzobona mu maso yiwe hahinda agashitsi, kandi hagira rimwe hagaca hareka.
Na unacheza tu mara moja unaacha. Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Kama una nguvu za kiroho za Mungu,
Ufise inkomezi z'Imana z'impwemu,
yani nguvu zako zinatokana na Yesu,
bisobanura ko inkomezi zawe ziva kuri Yesu. Amen.
utaona uso wake unacheza kutoka juu kwenda chini namna hii.
Ubona mu maso yiwe hakina, ariko harakina umengo hava hahindukiza hava haruguru naho hepfo.
Kama wewe una nguvu za mapepo,
Ufise inkomezi z'abadayimoni, umuravye giturumbuka
ukimwangalia ghafla pia utaona uso wake unacheza.
uca ubona mu maso yiwe naho nyene hariko nk'atewe ubwoba, umengo yatewe n'ubwoba.
Lakini tofauti ni kwamba unacheza kutoka kushoto kwenda kulia, kutoka kulia kwenda kushoto namna hii.
Ariko ibitandukanye wowe mubona mu maso yiwe hakina haja ibubamfu n'iburyo.
Halo?
Turi kumwe.
Hiyo ni sifa yake ya ngapi?
Ibyo ni ibimuranga. Ikimuranga kigira ndwi,
Ya saba. Sifa ya nane,
ikimuranga kigira umunani,
ana tabia ya kuhamahama.
afise ingeso zo kwimuka, aguma yimuka.
Atakaa kwenye mtaa huu,
Ashobora kuba muri iyi quartier,
baada ya muda fulani atahamia mtaa mwingine,
inyuma y'ikindi gihe akaca aja mu yindi quartier,
baada ya muda mwingine atahamia kwingine.
igihe runaka akaca yimukira ahandi.
Hata kama nyumba ni ya kwake, anaweza kuhama akaiacha,
Naho urugo rwoba ari urwiwe, parcelle ashobora kwisiga akagenda ahandi,
au nyumba yake akaiuza akanunua nyumba sehemu nyingine.
canke parcelle yiwe akayigurisha akagura iyindi ahantu runaka.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Kwa hiyo ana tabia ya kuhamahama.
Afise ingeso zo kwimuka, aguma yimuka.
Sifa yake nyingine
Ikindi kimuranga,
ni ya ngapi sasa hiyo? Itakuwa ya 9 hiyo. Sifa yake ya 9
ikimuranga kigira icenda,
ni mtu anayependa kugoma, anayependa kusababisha vurugu,
ni umuntu akunda imigumuko,
hasa kwenye maeneo ya kazi.
cyane cyane mu buzi.
Anaweza akawaambia, akawashawishi wafanyakazi wenzie,
Arashobora kosha abakozi bagenzi biwe
akamwambia kesho tusiingie kazini
ati ejo ntituje gukorana
mpaka mwajiri wetu atuongezee mshahara.
kugera aho umubosi wacu atwongera umushahara.
Halo?
Turi kumwe.
Atashawishi watu wote watakubali.
Arosha abandi bakozi bakamwemerera,
Lakini wakishakubali wote,
ariko bamaze kumwemerera bose, we aca yikuramwo,
yeye hawezi kuungana nao tena. Anawashawishi wengine, yeye afanye.
arabosha kugira bakore.
Yaani wewe utatiwa ujinga, alafu yeye atajisafisha kwa bosi.
Ni ukuvuga ko wewe azokosha goshire mu bikorwa bibi, aca yigira umuntu mwiza ku mubosi.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Sifa yake ya 10
Ikimuranga kigira 10, ico ni ca nyuma,
ya mwisho hiyo, hafi.
ntapfa.
Hiyo ndio sifa ya 10 ya hafi.
Ni ikimuranga kigira 10, ntapfa,
Hafi kabisa.
ntapfa by'ukuri.
Mmemaliza hapo.
Aho turahejeje,
Mbona kama muandiki? Na tusubiri muandike tuendelee au mmeshamaliza?
turindiriye mwandike.
Haieleweki. Kwani ukiambia huyu hafi uelewi?
Uriko urabwirwa ko atapfa, mbega ntushobora gutahura?
Si ana tabia ya kuhamahama?
None nafise ingeso zo kwimuka.
Inawezekana ni ndugu yako.
Birashoboka ko ari mwene wanyu, ugatangara yimukiye harya, aza yimukiye hakurya,
Unashangaa amehamia pale, amehamia kule. Unaambiwa tu ndugu yako kahamia pale.
bakakubwira ati mwene wanyu yimukiye hariya, ikindi gihe ati yimukiye mu kindi gisagara, ati yagiye mu yindi ntara, ukarondeza mu nyuma ukabura irengero ryiwe, aba yazimiye nk'uko nyene, kandi ntuzosubira kumubona ubugira kandi.
Baada ya muda kahamia mji mwingine, kahamia mkoa mwingine. Unatafuta baadaye haumuoni tena. Anakuwa amepotea na hautamuona tena. Hata umtangaze kwenye redio na kwenye television
Naho wotangaza ku maradiyo n'amateleviziyo ntushobora gusubira kumubona,
hauwezi kumpata tena. Ndio amepotea.
aba yanyitse.
Kwa hiyo yeye anapozaliwa, yeye
Kubw'ivyo iyo avutse arahitamwo,
anaamua tu, mimi nitaishi duniani miaka 20
avuga ati je nzoba mw'isi imyaka 20 canke imyaka 50 canke imyaka 70,
au miaka 50 au miaka 70, hata miaka 2 tu.
canke ashobora kwiberaho mw'isi imyaka 2 gusa.
Yeye ndio anayeamua.
Niwe ahitamwo imisi yo kubaho mw'isi.
Muda wake ukiisha anapotea.
Igihe ciwe giheze aca akamangana.
Ndio maana ya kusema hafi.
Nico gituma nasobanuye yuko adapfa.
Nadhani mmenielewa hapo.
Ndibaza ko mwabitahuye.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Kwa wale ambao hawakuwepo juzi,
Abo kuri barya tutari kumwe hirya y'ejo,
tunazungumzia mwanadamu amezaa jini.
twariko turavuga ku vyerekeye umwana w'umuntu yabyaye ijini.
Jini huyo mzazi huyu ameenda kumpata kwa mganga wa kienyeji.
Iryo jini uyu muvyeyi yagiye kurirondera ku mufumu.
Mwalimu wangu alinifundisha njia nyingi sana.
Umwigisha wanje yanyigishije inzira nyinshi rwose,
Mimi nikafundisha moja tu
je nigishije imwe gusa,
na ndio tukapata matokeo haya.
kandi niyo twakuyemo izi nkurikizi.
Ziko njia nyingine hatari pia
Hari izindi nzira nyinshi zikomeye z'akaga rwose
zinazoleta majini katika dunia,
zizana amajini mu isi,
zinaleta majini katika mitaa yetu.
zizana amajini mu makartiye yacu.
Hello.
Turi kumwe.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.